Mbona huyu kijana sio mgeni machoni mwangu? Nakumbuka leo kama mara ya tatu hivi naonana naye. Maskini mimi, nilimwamini sana Nyangwende, lakini mwisho wa siku amekuja kunifanyia haya alionifanyia. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie mimi, na siwezi kutoka hata kwenye huu msitu, ila natakiwa nijitahidi sana. Huyu kijana atakaporudi lazima nionane naye. Najua yeye ndo msaada wangu mkubwa anaweza kunitoa kwenye huu msitu. Ee Mungu, nisaidie mimi. Najuta sana, najuta kumwamini Nyangwende mimi, najuta sana kumwamini Nyangwende. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Mungu wangu, nisaidie mimi. Maskini mimi, yamenikuta kutokana na kuamini watu usiowajua.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Karibu mshirika.
Asante sana Nyangwende. Nimekuja kusikiliza wito.
Sawa mshirika, mimi nimekuita, kuna kitu nataka kujua kutoka kwako. Unakumbuka ile siku ambayo ulikuja hapa nyumbani kwangu, halafu ulikuja kwa njia ya kutatanisha sana. Kusema ukweli, nilijiuliza sana katika kichwa changu na nilikosa majibu. Na pia nikawa nashangaa kwa nini wewe mshirika huikatai kazi ambayo tuliipanga na hukaikubali kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Nikashangaa tu ghafla unakuja unaniambia eti oh, ile kazi mimi siwezi kuifanya, ile kazi tumwachie Mzumeni. Mshirika, ina maana unataka kuniambia kwamba umeshindwa kufanya kazi yangu?
Nyangwende, ile siku nilikutana na Kinaya.
Ulikutana na Kinaya?
Nilikuwa na vita kali sana ile siku. Ile siku nilikuwa na bahati mbaya sana. Ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Nilipambana vita kubwa sana na Kinaya. Nilishindwa kwa ile siku. Lakini nikaona moja kwa moja yule Mzumeni anaweza.
Kwa hiyo unataka kuniambia mshirika umeshindwa, si ndio?
Nyangwende, sijaishindwa kazi yako.
Kumbe nini?
Ila nimetaka kuweka wepesi wa hii kazi. Kwa sababu Mzumeni yupo karibu. Kwa nini asichukue yeye fimbo akaleta? Kwa nini tupigane naye moja kwa moja? Mwanzo nilijiona liko sahihi. Lakini sasa hivi nimekaa nimeangalia, nimeona kabisa kuna uwezekano wa Mzumeni kuchukua fimbo na akaleta. Ni kumkazania, kumsimamia inavyotakiwa, analeta. Alafu yule mtu amejitanua sasa hivi.
Yeye Kinaya huyo.
Anafanya vitu vyake kwa uhuru bila kubuguziwa buguziwa.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa kwenye mzunguko yangu, nilikuwa naenda kuangalia tiba kidogo, kuangalia madawa madawa kule msitu wa Kipola. Mimi naingia, Kinaya anatoka na binti.
Yaani wewe unaingia msituni, Kinaya anatoka na binti, anatoka naye wapi?
Nimekutana na msitu wa Kipola, yuko na binti.
Moja kwa moja yule alikuwa anamtibia. Tiba bado anaendeleza. Na wewe upo tu. Tutashindwa kufanikisha mambo yetu kama yule mtu akiendelea kutibia tibia.
Hapa mshirika, lazima kifanyike kitu, kwa sababu la sivyo huyo hataendelea kutuchafua na sisi tutaendelea kuonekana wabaya. Mimi nataka mpaka kijiji kizima hiki na wanakijiji wote wafahamu ubaya wa Kinaya. Mimi mwema sana unajua eh? Eh? Kwani hapa sisi tunashindwa wapi?
Nyangwende, hapa hakuna kuchelewa. Mguu wako, mguu wangu, mpaka msitu wa Kibola. Lazima tutakipata kitu. Sawa sawa.
Basi sawa mshirika, kwa sababu mimi siwezi kukubali Kinaya azidi kunitawala kiasi hiki eh? Kwa sababu tayari mimi hapa kijijini nimekuwa na sifa mbaya, na yeye anajifanya anajioshaosha, kujifanya kusaidia watu, kutibia tibia watu, wakati yeye ndo ana tabia mbaya zaidi, tena chafu. Anajifanya anaficha makucha yake. Kweli hapa lazima tufanye kitu.
Nyangwende, ondoke.
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Mkoshi ndo huu. Ndo huu. Njia hii ndo nilopita siku nakimbia eh. Sasa sijui atakuwepo. Maana njia nijua nitapotea, hii ndio natoka siku mbio mbio. Nimekumbuka. Akiwepo itakuwa vizuri.
Kwa kuwa fimbo ni nyeusi ndio imetuwekea giza, tunashindwa hata kumuona. Yaani wewe ushindwe kumuona na mimi nishindwe kumuona kweli?
Nimekuambia hivi, nataka ninachokiongea basi ukifate. We unanikaidia mimi eh? Kijijini ni kazi tu, nikikupa kazi yangu unatakiwa Nyangwende! Na wewe umesikia?
Umesikia hiyo? Jamaa anasema yuko hapa hapa.
Sasa
Yaani yuko hapa.
Nyangwende.
Na wewe nini? Na huku porini umekuja kufuata nini?
Wewe huku umekuja kufanya nini?
Nimesikia sauti inaita huku, nikawa naifuata.
Wewe huku umekuja kufanya nini? Tumekwambia ulete fimbo huku, unapita pita porini huku, unakuja kufanya nini?
Mimi nilikuwa napita pita njia tu, nimesikia sauti.
Unapita pita huku unafuata nini?
Umesikia sauti gani?
Nimesikia sauti inataja jina lako Nyangwende.
Inataja jina langu? Hiyo sauti tusisikie sisi, huja uisikie wewe? Masikio yako yatakuwa mabovu.
Basi nitakuwa nimesikia vibaya.
Wewe una wenge. Nilishakuambia pata fimbo ya Kinaya, alafu ndipo utampata wewe mtu wako. Mbona wewe mbishi unanipinga eh?
Samahani, samahani.
Sio samahani. Porini huku unako kuja huku unakuja kufanya nini? Utang'atwa na nyoka huku au utapotea huku. Huoni kama utapata utatuletea shida huku kijijini? Umeambiwa ulete fimbo.
Sawa, nimeelewa.
Na uwe makini siku nyingine, sawa? Usije ukarudia hiki ulichokifanya.
Sawa.
Unanielewa? Pita, nenda.
Nyangwende.
Zinja.
Kumbe na huyu amesikia.
Ndio kinachonishangaza.
Masikio yangu hajanidanganya. Hajadanganya kabisa. Huyu yuko hapa hapa.
Lakini huyu kijana ameshaharibu. Huyu ameshaharibu tayari.
Kwanza huko anakuja kufanya nini?
Tuondoke mshirika.
Huko anakuja kufanya nini?
Hapa hatuwezi kufanikiwa kitu tena. Huyu kashaharibu tayari.
Huyu anakuja kufanya nini?
Ehe. Bwana, nimekuona. Mzima kwanza?
Mzima mambo?
Poa.
Nimefurahi kweli kukuona.
Hakuna cha kufurahi. Nataka unijibu maswali yangu. Ile siku umeniacha na maswali mengi sana.
Maswali?
Ina maana unajifanya unajitoa akili kwamba unajizima data uelewi.
Jamani, mimi siku ile si nilikwambia kuhusu swala langu lile, japo tupate hata muda wa kupumzika mimi na wewe tuzungumzie kuhusu ndoa yetu.
Hakuna habari za ndoa hapa. Uliniambia hivi kwamba mimi namfelisha Nyangwende kwa sababu nisimletei fimbo ya kinaya. Wewe hivyo vitu umevijuaje na nani amekwambia?
Mie.
Mimi naongea na nani?
Hivi wewe Chiku ashaanza kukuloga, si ndio? Chiku katumia njia ya kawaida kukupata, kaona hatoniweza. Kwa hiyo sasa katoa mguu wake moja kwa moja kwa Kinaya kwenda kukuloga, kukuharibu akili yako, si ndio? Hivi Chiku ananitafuta nini mimi?
Hivi unachokiongea unakisikia katika masikio yako?
Sikia nikwambie. Wewe siku ile umeniambia tukishamaliza mambo yetu tutatafuta muda tukae. Kila nikikutafuta, unaleta habari nyingi. Haya, sasa hivi tumepata muda mzuri, unaanza kuniambia habari ya fimbo ya Kinaya. Wewe umechanganyikiwa?
Usijizime data. Najitambua na naelewa ninachokiongea. Usijizime data. Sasa kama kuna mchezo unaocheza, nitaugundua mchezo wako.
We Mzumeni? Mzumeni? Mungu wangu. Hivi Chiku, kumbe kashamharibu kabisa Mzumeni, ufahamu wake wa akili haelewi chochote. Tukikutana anaongea vizuri, siku nyingine anaongea vibaya. Sasa mimi hapa kuna kuolewa kweli hapa? Hivi Chiku ananitafuta nini? Kwa hiyo kaona haifai kunitafuta hivi hivi, kaenda kwa Kinaya, kamharibu kabisa, kamharibu kabisa akili yake Mzumeni jamani. Sasa Chiku nitakapomkuta hama zangu hama zake. Siwezi kukubali Mzumeni aende hivi hivi. Kuna mtu asiyopenda ndoa sasa hivi. Chiku nitakapomkuta ama zangu ama zake.
Thomas.
Yep.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa, sijui.
Poa. Unajua samani kwanza kwa yote. Pia tuache yaliyopita, maana yaliyotokea ni mengi hapo nyuma. Purukushani za hapa na pale, yani mizozo. Kwa mimi naomba unisamee, pia naomba tuache, yani tugange yajayo.
Mimi nishakusamehe. Siku ya kwanza nimeshangaa leo kukuona umepoa. Unakumbuka mara mwisho ulivyowaka sana siku ile?
Nakumbuka, na ndio maana nakwambia ni unisamee na tuache yote yapite.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi nimekusimamisha hapa na shida.
Shida? Shida gani tena?
Nataka, yani na shida yangu nataka unisaidie kuhusu Mzumeni. Mzumeni wewe si rafiki yako?
Kafanyaje?
Sasa mimi nataka unisaidie kitu hapo. Nataka umfuatilie Mzumeni, maana kuna taarifa nazisikia hapa kijijini angalikuwa zinanipa mashaka sana. Mzumeni anataka kuoa. Na mtu ambaye anataka kumuoa mimi sifahamu. Ukiangalia mimi ndio mtu wake. Mimi ndio mpenzi wake. Kwa hiyo nataka umfuatilie Mzumeni uniletee taarifa kamili kwamba Mzumeni anataka kumuoa nani.
Okay.
Ukishazipata taarifa kamili ukaniletea, yani nina donge nono.
Donge?
Nina donge nono, yani nina bonge la zawadi. Mimi naomba unisaidie.
Hamna shida.
Maana nina donge nono. Nitakupa bonge la zawadi.
Sawa, haina shida, mimi nitatimiza jambo lako. Sema zawadi yangu basi yenyewe. Bwana Mzumeni? Mimi mwenyewe si ndo huyu. Ukapagawa.
Mimi mwenyewe sielewi.
Sasa sikia, wewe zawadi yangu niandalie.
Basi sawa.
Sawa, ngoja nifuate. Wewe Mzumeni.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa sawa. Wewe Mzumeni.
Kwa Mzumeni jamani ana matatizo gani? Mzumeni vipi kawaje? Huyu Roda. Roda anataka kuvuruga akili yangu. Yaani ananiletea habari za kishenzi, anataka kumchanganya mpenzi wangu mpaka anakuwa hivi jamani. Kweli? Yaani ananipita hapa bila hata kunisalimia. Sasa subiri, lazima nidili na Roda. Yaani lazima nidili na Roda na atanitambua ni safari hii. Yaani lazima ngumi zilike. Ngoja. Yaani anataka kunichanganya mimi akili. Mzumeni wangu na maana ananipita pale hadi hata kunisalimia. Yaani
Odi. Chiku. Chiku.
Oh.
Odi.
Karibu.
Hey.
Karibu shogangu.
Asante.
Nikajua mzee hautakuja. Maana wewe naye wewe.
Ah, unaona mambo unapanga panga vitu vyako ni kuni au hata kujenga
Karibu. Kuni shoga yangu, sina mvua hizi naziweka sawa hapa.
makubwa. Haya shoga yangu. Mimi nimepita nimezunguka huko nimezunguka kwangu nimemaliza, nimeamua nije kama nilivyokuahidi kuja. Kuhusu lile jambo lako. Ila kama sikuelewa vizuri, unaweza ukarudia.
Shoga yangu ishi ndo kama hiyo niliyokuambia. Kuhusu huyo Roda, mambo alionifanyia. Maana hapo yani niliyokuambia ndo yale yale kwamba Roda amenichukulia mzumeni wangu.
Yaani wewe unanishangaza sana. Yaani unakaa na hazina kubwa sana hapa kijijini, alafu unashindwa kuitumia. Hmm? Yaani wewe unakaa na mtu muhimu sana hapa kijijini lakini huwezi kuitumia, au huwezi kumtumia. Hivi wewe hujui kama Mzee Kinaya ni mganga mzuri sana hapa kijijini? Hmm? Yaani mimi mpaka nimetoka huko mjini nimefuata hapa Mzee Kinaya. Na kila ninavyokuja akinifanyia tu mambo yangu, vitu vinaenda hivi. Sasa nakushangaa wewe unagombana na mtu kisa mwanaume, sijui unataka kupigana, sijui mwisho mkaumizana bure. Kwa nini usimfuate Mzee Kinaya ili mambo yako yawe hapa? Hmm?
Sasa shoga yangu niingia akilini kidogo.
Yeye nakushangaa sana rafiki yangu. Mambo yote ni kwa Mzee Kinaya. Eh? Yaani ukienda pale kwa Mzee Kinaya atakufanyia kila kitu unachokitaka. Na hata wewe bwana wako sijui atakumgombania kupigana naye Roda. Unamweka kiganjani kila kitu, mambo yanaenda safi. Kani ya kupigana sasa hivi imepitwa na wakati.
Itabidi shoga yangu nifanye hivyo. Maana hata huyo mzumeni wangu sasa hivi hata simuelewi, yani kama kaweuka. Yaani Roda anavyonifanyia mimi mambo ya ajabu shoga yangu, anamfanya mpenzi wangu mpaka mimi yani simuelewi, wakati ni mpenzi wangu yule mwenyewe, tushapanga wenyewe tufunge ndoa. Yeye anakuja ananiharibia, anakuja kuingilia mchezo katikati. Yaani shoga yangu lazima niendelee, lazima nilifanyie kazi shoga yangu.
Hivi ninavyokuambia nimetoka huko mjini, nimefunga safari hadi kijijini nimefuata yeye. Hivi uniamini? Yaani mimi tupe na langu bure bure tu. Yaani mpaka mtu anamsafiria, ujue nimemuelewa. Na akashanifanyia na namwamini. Imani yangu inaniponya shoga yangu. Wewe unakaa hapa unakaa na mtu kijijini ana kila kitu kila kitu bado unahangaika. Sasa hivi mambo unapigana kiuchawi. Mambo unapigana kiushirikina. Sio kimungu Mungu, shoga yangu utafeli. Ukae ufikirie vizuri na ikiwezekana huo mguu unyanyue uende kwa Mzee Kinaya hata kusaidia. Uweke akilini uzingatie, usipuuze.
Nitalifanyia kazi hilo shoga yangu.
Haya basi, kwa heri.
Poa, hata sikusindikizi na kazi zangu hapa.
Hata usijali.
Poa.
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Ah, mama Nyangwende.
Niambie.
Mama Shebele Shebele. Shikamoo kwanza.
Marahaba, ndo mimi mama Shebele Shebele, kijiji kizima hiki.
Ah, huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani mwako.
Wewe tena.
Ah, kama kawaida yangu.
Nikiwa nimekaa nyumbani sikuoni ukija, lakini tukikutana kama hivi unaanza kujishaua tena.
Sio kujishaua mama. Ujio wangu ulikuwa mkubwa sana kwako na ulikuwa una maana kubwa sana
Ehe, haya, ulikuwa unakuja na lipi leo?
kuhusu ile kazi ambayo umenipa juu ya kuchukua ile fimbo ya kinaya. Ile kazi nimeifanya kama nilivyokuambia, nimeshaanza kufanya, kuna process fulani hivi. Kuna hatua nimefikia. Sasa ile hatua kuna kaugumu kidogo.
Kaugumu? Kaugumu gani tena?
Nilikuwa nakufuata nyumbani kwako ili mradi nikupe hizi taarifa, tushauriane, tujue tunafanyaje. Kaugumu kenyewe, ile fimbo nilienda nyumbani kwake niliikuta kweli ameiacha pale kwenye benchi lake lile. Sasa sijajua yeye alienda wapi.
Sasa kilikushinda nini wewe kuichukua? Kama tena hapo ndo hiyo ndo nzuri, hiyo nafasi nzuri. Kwa sababu fimbo umeikuta na yeye hukumkuta pale.
Mama, ndio maana nimekuja hapa ili mradi tushauriane kwamba ile fimbo nilivyojaribu kuichukua imekuwa ngumu na nzito kuinuka.
Eh?
Nimejitahidi mpaka jasho limenitoka mtoto wa kiume, fimbo haiinuki. Nikasema hili jambo sio dogo na hili jambo sio la kawaida. Ndio maana nimekutafuta ili mradi nikupe hizi taarifa kwamba ile fimbo nimeshindwa jinsi ya kuinua, haiinuki.
Sawa sawa. Hapo kuna kitu nimegundua. Kuna kitu nimekikumbuka. Unakumbuka ule usemi ambao niliusema Ule usemi ambao nilikwambia, uchawi wa Kinaya, maovu yake yote, mabaya yake yote yako kwenye ile fimbo.
Ndio.
Na ndio maana kila unapomuona Kinaya lazima awe na ile fimbo, kwa maana bila ile fimbo hata nguvu zake za kichawi zinakwisha.
Kuna kitu kinaingia hapa.
Ndio maana nikakwambia ukiipata ile fimbo, Kinaya tushamuweza, nguvu za kudhibiti kwamba wewe yule binti aendelee kukaa kule porini zitaisha, na wewe utampata kwa urahisi, tena kwa urahisi kabisa.
Katika hili mama, sitaki nikufelisha wala sitaki mimi nifeli.
Sawa sawa,
Nilishajitoa tokea mwanzo. Na nilishakwambia kama ni maji nishavulia nguo tayari. Sharti kuyaoga tu, hakuna lingine.
ndio.
Sawa? Sasa hapa cha msingi si tufanyeje hapa? Unanishauri nifanye nini hapa?
Sawa. Hapa mimi cha kukushauri Mzumeni, unatakiwa uende tena kwa Kinaya. Nenda kaongee naye, yaani kaongee naye, mpeleleze peleleze hivi tena, usimuonyeshe dalili yoyote ya kwamba wewe kuna kitu unakitaka kwake, si unanielewa? Nenda kaongee naye, kampeleleze peleleze, ili tujue kwanza, je, ameshaanza kushtuka au kwa kufanya hivyo tunaweza tukapata kitu chochote.
Katika hilo mama nimekuelewa. Kama nilifanya mambo ya wengine hapo nyuma, na katika hili lazima nilifanye. Cha kufanya hapa sasa hivi ninavyoachana na wewe hapa, naenda nyumbani kwake. Nilikuwa naelekea kwako, lakini nimegairi naenda nyumbani kwake.
Oh,
Chochote nitakachokigundua lazima nikuletee taarifa,
basi sawa, mimi
kwa sababu mimi nina uhitaji mkubwa sana na yule binti.
najua.
Sawa.
Afadhali nilivyokuona.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutafuta mbwa wewe.
Maana nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe ndio umeenda kumloga.
Shika. Unaogopa nini? Unachoogopa wewe ni nini? Kwa sababu wewe ndio uliokuja na kusema kwamba tumfanye kitu Roda, na wewe huyu huyu nakupa dawa unaogopa. Kinachokuogopesha nini? Shika bwana.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.